Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebaba. Leo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya makumbusho duniani, kaimu mkurugenzi wa makumbusho ya taifa elimu viumbe yaliyopo jijini Arusha, Dr. Christina Ngereza amewataka Watanzania kuanzisha makumbusho mbalimbali katika jamii yatakayowezesha kutunza historia ya jamii na kujipatia kipato, huku akiwaahidi kwamba makumbusho ya taifa itawaunga mkono katika kutoa elimu jinsi ya kuanzisha na kuendesha makumbusho hayo.
Naitwa Dr. Christine Fisher Ngereza, ni kaimu mkurugenzi wa makumbusho ya taifa ya elimu viumbe yaliyopo katika jiji la Arusha. Makumbusho haya yako katika jengo la kihistoria la Mjerumani, boma la Mjerumani, ambapo ndipo yalipokuwa makao makuu ya utawala wa Jerumani katika ukanda huu wa kaskazini wa Arusha, na ndio mahali ambapo jiji la Arusha limeanzia. Leo ni siku ya kimataifa ya makumbusho. Makumbusho zote duniani zinaadhimisha siku hii, na kauli mbiu ya siku hii ni mchango wa makumbusho katika ustawi wa jamii, mchango wa makumbusho katika elimu, mchango wa makumbusho katika maendeleo, mchango wa makumbusho katika utamaduni. Na makumbusho ya taifa inatumia siku hii katika kufanya mambo makuu yafuatayo. Moja, kutoa elimu kwa wananchi kuhusu uwepo wa makumbusho mbalimbali katika taifa hili. Tanzania ina makumbusho mbalimbali. Kuna makumbusho za taifa, kuna makumbusho za ambazo zinamilikiwa na shirika la makumbusho la taifa ambalo liko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Kuna makumbusho za taasisi mbalimbali, kuna makumbusho za watu binafsi na kuna makumbusho ya jamii. Kwa hiyo wananchi waelewe kwamba kuna makumbusho mbalimbali Tanzania na wawe wana tabia ya kuzitembelea. Makumbusho ya Taifa inatumia siku hii kuhamasisha na kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kujua urithi wetu. Tanzania ina urithi mwingi sana, urithi wa asili, wa maliasili, urithi wa utamaduni, urithi wa historia. Wananchi waujue, wauhifadhi na jinsi ya kuwatumia urithi wetu tulionao kama pato, kama chanzo cha kipato, kama chanzo cha utalii. Kwa hiyo tunaitumia siku hii ya leo kuhamasisha serikali, kuhamasisha kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa taifa hili kuanzisha makumbusho mbalimbali nyingi. Tunahitaji makumbusho mbalimbali, tunahitaji kwa mfano makumbusho ya Kiswahili, makumbusho za utamaduni, makumbusho za reli, makumbusho za benki, makumbusho za aina mbalimbali. Tunahitaji kuhifadhi vijiji vyetu. Tanzania imebarikiwa kuwa na mikoa mingi, na kila mkoa una kabila lake. Zaidi na mikoa mingi na zaidi ya makabila moja, na kila kabila lina utamaduni wake na vijiji vya aina vyake. Sasa kutokana na maendeleo, vijiji tunaua vijiji, inaingia miji, lakini vijiji vile vyetu ni urithi wetu, ni utamaduni wetu, ni fedha, ni fedha ambayo inapotea. Kwa hivyo tuhifadhi vijiji, na sisi tunatoa elimu ya jinsi ya kuhifadhi vijiji na kuvitumia vile vijiji kama chanzo cha pato, kama utalii. Kwa mfano vile vijiji ambavyo unasema hivi vijiji viko Uswekeni, hakuna barabara hata ya kwenda kijijini pale, au utapita siku tatu ndio ufike kwenye kile kijiji. Ile ni pesa. Mbona watalii wanatoka nje wanapanda mlima Kilimanjaro? Kwani mlima Kilimanjaro kuna hoteli huko juu au kuna barabara? Lakini ule utalii. Kwa hiyo ile ni elimu ambayo tunatakiwa tuitoe, na tuna ambayo tunaitoa, tunataka tuanze kuitoa kwa nguvu. Kuhamasisha uanzishwaji wa makumbusho za aina mbalimbali, uhifadhi wa mila na utamaduni, jinsi ya kutumia. Kila mahali pana historia.
Jinsi ya kutumia historia, kuhifadhi historia na kuitumia ile historia kama chanzo cha pato. Na vile vile jinsi ya kutumia makumbusho kama maeneo la kutoa elimu kwa vitendo. Hapa hii makumbusho ya elimu viumbe kwa mfano, hapa tunaonyesha sehemu tu ndogo ya jinsi makumbusho hii ya elimu viumbe inavyotoa elimu kwa vitendo kwa wanafunzi. Hapa hili ni somo la biolojia. Unaona? Sehemu kubwa ya elimu inayotolewa Tanzania inatolewa kwa vitendo. Lakini makumbusho zote za aina zote zina uwezo, kwa sababu ili uwe makumbusho lazima uwe una kitu. Ukisikia makumbusho ya Coca-Cola, ile makumbusho inaonyesha kitu fulani kuhusu Coca-Cola. Ukisikia makumbusho ya michezo inaonyesha kitu fulani, lakini ina vitu vya michezo. Kwa hivyo kila makumbusho ina kitu, inalingana inategemea tu ni makumbusho ya aina gani. Kwa hivyo kwa mfano hii sasa ni makumbusho ya elimu viumbe. Inatoa elimu ya viumbe wa sasa na wa kale wa Tanzania. Inatoa elimu kuhusu urithi wa viumbe wa kale na wa sasa wa Tanzania. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa vitendo. Kwa hivyo hapa tunaonyesha baadhi ya zana tunazozitumia kutoa elimu. Makumbusho hii ni pekee kati ya sehemu chache Tanzania ambazo zinatoa elimu kwa vitendo kuhusu chimbuko la mwanadamu. Tanzania ni mojawapo ya nchi chache duniani ambazo zimetoa shahidi nyingi za chimbuko la mwanadamu. Lakini kwa bahati mbaya watoto wenyewe wa Kitanzania wanafundishwa lile chimbuko la binadamu vibaya. Kwa hivyo makumbusho hii ni mojawapo ambayo unaona zile zana halisi, mafuvu halisi, kama hapo tunavyo hizi tunaonyesha hapa chimbuko la mwanadamu. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi kutembelea makumbusho za taifa, makumbusho binafsi. Tunawakaribisha wananchi kutembelea makumbusho, kupata elimu ya jinsi ya kuanzisha makumbusho. Tanzania ina sanaa moja ambayo ni sanaa ya Tanzania, inaitwa sanaa ya tingatinga. Lakini wananchi wa nchi hii hawajui kwamba ule ni urithi wa Tanzania. Mwanzilishi wa ile sanaa ni Mtanzania, marehemu Saidi Tingatinga. Kwa ile sanaa inafanywa fanywa tu, lakini wazungu wanaichukua ile sanaa kama billions of money. Ukisoma huko kwenye mitandao utaona wameandika Tingatinga Tales, sanaa ya Kiafrika, lakini ni sanaa ya Tanzania. Hatujui tu jinsi ya kwanza hatujui kwamba ni sanaa yetu ni urithi wetu, ni ya kwetu, ni asili ya papa ya Tanzania, na jinsi ya kuitumia kama chanzo cha pato. Kwa hivyo mojawapo ya makumbusho ambazo tunazihamasisha sanaa, makumbusho ya sanaa ya tingatinga, makumbusho ya Kiswahili tu. Tunahamasisha vilabu vya mpira vianzishe makumbusho. Wanamuziki waanzishe makumbusho za muziki, waanzishe vituo vya utamaduni. Vile vile tunatoa elimu ya jinsi ya kuanzisha programu mbalimbali. Kwa mfano, Tanzania ina urithi mkubwa sana wa mazao mbalimbali. Kuna msimu ya matunda. Tunaweza kufanya utalii wa matunda, watu wanatoka kuja msimu wa matunda, watu wanatembea wanaona matunda. Wazungu wanakula matunda ambayo yamesafirishwa muda mrefu, sio fresh. Kwa hivyo jinsi ya kuanzisha vivutio mbalimbali, sio makumbusho tu, pamoja na program mbalimbali. Unakuja hii mwaka kuna program labda ya utamaduni wa Wangoni, utamaduni wa sijui wa Wahaya. Programu zinatengenezwa, zinarushwa. Kwa hiyo makumbusho, kuna wataalamu wengi wa hii fani ambao wako kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Makumbusho hii inatembelewa sana hasa na wanafunzi na watu wa nje. Kwa hiyo tumeweza kufikia kwa kweli kiasi kikubwa tu cha shule kuzihamasisha shule zitembelee makumbusho, watoto waletwe watembelee makumbusho.
Wananchi wa kawaida bado, lakini tuko kwenye harakati za kuhamasisha wananchi watembelee makumbusho. Sasa hivi katika fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais amekwenda kutafuta za kukabiliana na maambukizi ya uviko, makumbusho hii imepata fedha kwa ajili ya kutengeneza maonyesho ya kisasa. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwezi wa 6 tutakuwa na maonyesho mazuri sana yanayoonyesha urithi wa nchi hii kwa ajili ya kutoa elimu. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wa mkoa wa Arusha, wananchi wa Tanzania kutembelea makumbusho hii pamoja na makumbusho zingine za taifa na makumbusho zingine ambazo zilipo Tanzania zilizo katika maeneo mbalimbali ya taifa hii. Makumbusho hii vile vile kwa kushirikiana na jamii iliweza kuanzisha mwaka huu, mwaka jana na mwaka huu tumeizindua makumbusho ya kabila la jamii ya Wairaki kule katika wilaya ya Karatu, kijiji cha Mahaha. Kwa hiyo makumbusho za taifa inashirikiana na jamii. Pale tulishirikiana na umoja wa wanamuziki, tukawahamasisha wale wanamuziki wa ngoma za asili wa kijiji kile waanzishe makumbusho ya kabila la Wairaki kwa ajili ya kuhifadhi mila na utamaduni wa Wairaki. Kwa hivyo waliweza kujenga nyumba na wanaendelea kuboresha yale maeneo. Kwa hivyo sisi kazi yetu pale ni kutoa elimu kwa wananchi na kusaidia kuitangaza ile makumbusho ili wananchi waende pale na iweze kutumika katika kama eneo la kitalii. Vile vile makumbusho hii ina bustani ambayo inaitwa bustani ya mimea ya Arusha, ambayo bustani hii ni kwa ajili ya kutoa elimu ya umuhimu wa kuhifadhi mimea ya asili. Sasa hivi ukiangalia kampeni nyingi za kupanda miti hazipandi miti ya asili, lakini hapa tunatoa elimu kuhusu umuhimu wa kupanda mimea ya asili. Tuna mimea mingi ya asili tunaonyesha, ikiwemo mimea ambayo imetumika kwa ajili ya mapambano na ugonjwa wa COVID, mimea ambayo inatumika ya asili ambayo inatumika kwa matumizi mbalimbali ya madawa mbalimbali, ikiwemo ule mmea wa babu. Ule mmea wa babu kwa asili Wamasai wamekuwa wanautumia sana, unatibu magonjwa mengi. Babu alisaidia tu kuuibua, lakini kwenye utamaduni wa Wamasai ule mmea upo, babu wa Loliondo. Kwa hivyo ipo mimea mingi ambayo inatumika kwa matumizi mengi mbalimbali, lakini sasa shida ni kwamba mimea hii inapotea. Kwa hiyo tunatakiwa tuhifadhi, kila mkoa uhifadhi mimea yake. Mimea ambayo ilikuwa inatumika kwenye miswaki ipo na kadhalika na kadhalika.